Kwa kipindi cha takriban miezi 9 ama 10 tumekuwa tukitekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunafufua viwanda ambavyo vipo hapa Tanga. Nyie mnafahamu Mheshimiwa Rais alifanya ziara hapa Tanga na alitoa maelekezo mahususi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiboresha Tanga kwa kurudisha ile Tanga ya viwanda ambayo ilikuwepo huko nyuma. Na sisi kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tumefanya hii kazi. Tulikutana, tuliweka target ya viwanda 18 vya mwanzo, tukakutana na wahusika, tukaongea nao na tukajadiliana nao ni kwa namna gani tunaweza tukaanza zoezi la kufufua viwanda hivi. Kwa hiyo viwanda hivi vilikuwa viko vya aina mbili, vile ambavyo vilibinafsishwa na serikali na viwanda vya watu binafsi. Na changamoto za viwanda hizi zilikuwa zipo mbalimbali za ujumla na changamoto mahususi kwenye kila kiwanda. Lakini tunamshukuru sana Mungu ametusaidia, ile kazi imeanza kuzaa matunda. Nyie ni mashahidi, leo tumetembea hapa Tanga, hiki ni kiwanda cha tatu. Hapa tupo kwenye kiwanda cha African Harmony, kiwanda ambacho kilikuwa kimekufa kabisa. Tunawashukuru hawa wenzetu kwa jitihada za wizara, jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa na mwekezaji wa hapa. Kiwanda hiki nyie ni mashahidi, kinafanya kazi. Na nyie mmeona wameajiri takriban vijana 218 hapa kwa ajira ya kudumu. Kiwanda hiki kinafanya kazi. Kwa hiyo tumetoka pia kwenye kiwanda cha kwanza kile cha nondo cha Rolling Steel, ambacho pale pia tumeona mwekezaji ameanza kwa zoezi la majaribio la kuzalisha nondo, na ametuhakikishia ndani ya miezi hii mitatu atakuwa na speed up kwenda kwenye production karibia ya tani 30 mpaka 40. Lakini vile vile tukaenda kwenye kiwanda cha tatu cha Ply and Panel ambacho chenyewe kinazalisha hizi plywood na marine boards pale, na tumeona amefanya ukarabati mkubwa wa kiwanda kwa kule juu. Kiwanda kilikuwa wazi, ameshaweka mapaa yote, lakini amenunua mashine 4 mpya, lakini vile vile anaendelea kufanya ukarabati pale ili kuona ni kwa namna gani anaanza kufanya production, na ameshafikia takriban 60%. Kwa hiyo nyewe wenyewe mnaona yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais sisi tumeyafanyia kazi, na viwanda ikiwemo hiki hapa kimeanza kufanyia kazi. Hivi ni viwanda vitatu, lakini tuna viwanda vingine vitano na vyenyewe vipo katika hatua mbalimbali. Target yetu sisi ni kuhakikisha hivi viwanda 18 tunavisukuma ili viweze kurudi kwenye uzalishaji na bidhaa ziweze kuingia sokoni kwa hapa la ndani ya nchi yetu, lakini vile vile ya nje ya nchi yetu. Sisi kama wizara, kazi yetu kubwa ni kuwapa ushirikiano mkubwa hawa wawekezaji. Tumekaa nao na tumewahakikishia tutaweka mtu maalum, kwa sababu tayari tuna kitengo, lakini tumekubaliana atakuwepo mtu dedicated ambaye atawasaidia kwenye kila jambo kuhakikisha hivi viwanda 18 tunaona matokeo yake.
Ajira zinaongezeka kwa vijana wetu, lakini kufungua pia na viwanda vipya vingine. Tunayo sera ya kuwa na viwanda vipya kila wilaya, kila mkoa. Kwa hivyo pia tutaweka msisitizo mkubwa ili viwanda hivi vipya vinavyokuja na vile vya zamani vyote viendelee kufanya kazi kubwa. Ile picha ya Tanga.